Biblia yako, kitabu chako, notebook, daftari. Ninaomba sasa kwa muda huu uweze kulipokea neno la Mungu.
Neno la Bwana linasema, Wakamwambia Hezekia,
Ndiyo. Wakamwambia Hezekia, asema hivi,
asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki,
siku hii ni siku ya dhiki na aibu Na matukano.
na aibu, na matukano.
Unaona, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano. Haleluya!
Amen. Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo,
Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo,
alizirarua nguo zake,
alizirarua nguo zake,
akajivika nguo za magunia,
akajivika nguo za magunia,
akaingia katika nyumba ya Bwana.
Akaingia katika nyumba ya Bwana. Haleluya! Leo taabu ikikupata, shida ikikupata, utaenda wapi? Hezekia yeye ni mfalme. Ile habari aliyokuwa amepokea kwamba alipoyasikia haya akayararua mavazi yake akaingia katika nyumba ya Bwana, si ndivyo inakuwa inasema? Rudia tena.
Ikawa mfalme Hezekia aliposikia haya,
Ikawa mfalme Hezekia aliposikia, ujue ni mfalme. Ni nani?
Mfalme.
Ni nani?
Mfalme.
Kwa hiyo kuna jambo linaweza tokea kwa maisha ya mtu, alafu mtu akajiona kutokana na hadhi aliyokuwa nayo na cheo alichokuwa nacho, asiende nyumbani mwa Bwana, asiende kuomba, asiende fanyiwa maombi, asimtafute Bwana. Bado ile kiburi cha cheo aliyokuwa nayo, kiburi cha pesa aliyokuwa nayo, shida ako nayo, ila bado ile kiburi ipo kwamba mimi siwezi piga goti hata kwa madhabahu. Haleluya!
Amen.
Lakini mfalme Hezekia aliposikia hayo, aliyararua mavazi yake. Maana ya kurarua mavazi yake ni kwamba ndani yake kuna kitu kilitendeka, akayararua mavazi yake, akasema sasa kwa ajili ya haya nini nitakachokifanya na wapi nitakapoenda? Ehe.
Alizirarua nguo zake,
Alizirarua nguo zake,
akajivika nguo za magunia.
Akajivika nguo za magunia. Haleluya!
Amen.
Hiyo ni kwamba kuna neno niliyosomea kwamba wakati Yesu alipokuwa katika kuomba, ghafla uso wake ukang'aa, alafu ghafla mavazi yake yakabadilika, kwamba alipokuwa kuomba kuna nguvu ikaingia ndani yake, na ile nguvu ikabadilisha mavazi yake. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo sasa Hezekia, maana ya kurarua nguo na kujivika mavazi ya magunia ni kwamba kuna hali ndani yake ya mabadiliko ilitokea. Aliingia katika hali ya kumlilia Bwana na katika hali ya maombelezo mbele za Bwana. Sasa leo nikuambie, pa kuingia ni nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Pa kukimbilia ni nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Pa kukimbilia ni kwenye madhabahu ya Bwana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen. Vile Hezekia alipofanya ndivyo na wewe unapaswa kufanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Daudi anasema nitayainua juu macho yangu nitazame milima, nione msaada wangu utatoka wapi. Akasema msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Msaada wako hauko kwa mwanadamu, msaada wako uko kwa Mungu.
Amen.
Haleluya. Ukiona mazito kwa maisha yako, wewe simama kuomba Mungu, na Mungu atakujibu, na Mungu atakutetea, na Mungu atasimama na wewe.
Amen. Amen.
Haleluya. Hezekia aliwatuma watu kwa Isaya, lakini wale watu walikuwa wamevaa mavazi ya magunia, kwamba idhihirike kwamba huko tulikotoka kwa mfalme wetu hakuna amani, tupo kwenye maombolezo, maana matisho yamezidi. Kila siku mfalme wa Ashuru anataka kutuua, kila siku tunatangaziwa kuuawa, kila siku tunatishiwa, hatuna amani. Haleluya.
Amen.
Hezekia asema hivi, unaona, Walikuwa wanamwambia Isaya kwamba Hezekia mfalme asema hivi.
Siku hii ni siku ya dhiki
Siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano,
na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa,
maana watoto wa tayari kuzaliwa,
wala hapana nguvu za kuzaliwa.
wala hapana nguvu ya kuwazaa. Halo?
Amen.
Unafikiri ni watoto katika hali ya kimwili? Haleluya. Kwamba ndani ya nchi yetu kuna neema kubwa. Kuna vitu tunaviona kabisa tunaweza kuvifanya, lakini adui ametupa matisho, na yale matisho ambayo adui ametupatia, tumekuwa na hofu kubwa, hatuna nguvu wala uwezo hata wa kuendelea kufanya mambo yetu, hatuna uwezo wa kushughulikia kuhusu mambo yetu. Ndiyo maana tumekuja kwako ewe Isaya nabii, mtumishi wa Bwana, ili wewe utuambie katika hili Bwana anasemaje.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na wewe siku ya leo umefika, umekuja kumwendea nabii wa Bwana, mtumishi wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Ili kwamba ujue Bwana anasemaje kuhusu hiyo vita unayopitia. Ujue Bwana anasemaje kuhusu hilo jaribu unalopitia. Ujue Bwana anasemaje kuhusu mateso unayopitia. Ujue Bwana anasemaje kuhusu aibu unayopitia. Haleluya.
Amen.
Maana Hezekia alienda akamwambia, akasema mwambieni Isaya ukweli kwamba kwa upanga utauawa kwa upanga. Kila kitu chenye mtu anafanya atavuna tu. Wewe achana adui aeneze ubaya, atavuna ubaya wake tu. Haleluya. Wenye kuchongea watu kazini wakose, atavuna tu. Haleluya. Atavuna. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ambaye amekuwa mzoefu na maarufu kwenda kufuata dawa kwa waganga ili kuloga kazi za watu na biashara watu, ipo siku hiyo dawa itamlipukia yeye mwenyewe na atajiloga yeye mwenyewe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua uzuri Mungu anaona. Ndio maana Hezekia alimwambia Isaya kwamba yamkini Bwana Mungu wako amesikia maneno ya huyu amiri, hayo matukano aliyoleta. Endelea.
Naye atayakemea. Naye atayakemea hayo maneno.
Naye atayakemea hayo maneno
aliyoyasikia Bwana Mungu wako.
Aliyoyasikia Bwana Mungu wako.
Kwa sababu hii.
Kwa sababu hii.
Inua dua yako.
Inua dua yako.
Kwa ajili ya mabaki yaliyobaki.
Kwa ajili ya mabaki yaliyobaki.
Mstari wa 5. Basi watumishi wa mfalme Hezekia.
Basi watumishi wa mfalme Hezekia Wakamwendea Isaya.
wakamwendea Isaya. Mstari wa 6. Isaya akawaambia.
Isaya akawaambia,
mwambieni bwana wenu.
Mwambieni bwana wenu Hezekia Maneno haya.
maneno haya. Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Usiyaogope maneno hayo.
Usiyaogope maneno hayo.
Aliyoyasikia. Uliyoyasikia.
Uliyoyasikia.
Ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana.
Ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana.
Mstari wa 7. Tazama nitatia roho ya hofu ndani yake.
Tazama, unaona sasa Mungu amesikia ile aibu, ameona ile fedheha, amesikia yale matukano. Kumbe vile adui yako akiwa anakufanyia mabaya, kumbe na Mungu anasikia naye anajipanga.
Amen.
Kumbe na Mungu anasikia.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kumbe na Mungu naye anasikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema na mimi nitatia roho ya hofu ndani yake.
Naye atasikia kivumi.
Naye atasikia kivumi. Sema atasikia kivumi.
Atasikia kivumi.
Adui yako atasikia nini?
Kivumi.
Adui yako atasikia nini?
Kivumi.
Yule aliyesababisha wewe uwe na ziki, yule aliyesababisha aibu iwe kwa maisha yako, Yule aliyesababisha familia yenu kudharaulika, yule aliyesababisha matukano, yule aliyesababisha fedheha, yule aliyesababisha muishi maisha magumu, yule aliyesababisha muwe na hofu, musiwe na amani. Sasa habari njema ni kwamba atasikia kivumi kutoka kwa Bwana.
Amen.
Habari njema ni kwamba atasikia kivumi kutoka kwa Bwana.
Amen.
Sema atasikia kivumi.
Atasikia kivumi.
Atasikia kivumi.
Atasikia kivumi.
Atasikia kivumi na kuirudia nchi yake Mwenyewe.
mwenyewe. Nami nitamwangusha.
Na mimi nitamwangusha Kwa upanga
kwa upanga. katikati ya nchi yake mwenyewe.
Katikati ya nchi yake mwenyewe. Haleluya, haleluya. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi, ongeza tena makofi. Amen.
Amen.
Kumbe wakati adui anatukana, Bwana anasikia. Wakati adui analeta aibu juu ya maisha yako, Bwana anasikia. Wakati adui anafanya mambo ya aibu juu ya maisha yako, Bwana anasikia. Wakati adui anapanga mabaya juu ya maisha yako, Bwana anasikia. Wakati adui anakuwazia mabaya, kumbe Bwana anasikia. Habari njema ni kwamba Mungu wako amesikia, na Mungu wako ataleta kivumi juu yake, na Mungu wako atamtia hofu, na yeye ataenda kwenye nchi yake mwenyewe, na akienda kwenye nchi yake mwenyewe ataangamizwa huko huko kwenye nchi yake.
Amen.
Ataangamizwa huko huko kwenye nchi yake.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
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 Kuna mtu anaweza enda kwa mganga akafia kule kule. Kuna mtu anaweza kuwa na matunguri, ni mchawi wa maisha yako, lakini Bwana anaachilia kivumi pale pale kwenye madhabahu yake. Moto unawaka pale pale, moto unawaka pale pale.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana amesikia kilio chako. Bwana atakufutia aibu yako, na Bwana atakuheshimisha, na hiyo aibu itakuwa juu ya maadui zako. Haleluya, haleluya. Na hiyo aibu itakuwa juu ya maadui zako. Kuna watu wameanza kujenga, lakini sasa nyumba iko na miaka 15, miaka 20, miaka 10, miaka 5, bado hajamalizia kujenga. Nyingine imeishia kwenye msingi, nyingine imeishia kwenye lenta, nyingine imeishia ameleta tu material site. Sasa ni miaka 20 amepeperushwa. Lakini habari njema ni kwamba walioifunga hiyo nyumba lazima kivumi kikatokee, lazima kivumi kikatokee. Tunaweza tusijue ni maadui wangapi wanatutafuta, tunaweza tusijue ni vita gani iko imesimama kwa maisha yetu, lakini amini ya kwamba Mungu wetu anatulinda sana, Mungu wetu anatufunika, Mungu wetu anatutunza. Amen. Amen. Ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi.